Zilizopelekea kukamatwa kwa baadhi ya wale magaidi na vilevile kabisa wahalifu katika taifa hili. Watakuwa ni wenye kufanya ushirikiano mwema na vilevile kabisa kusongesha idara ya polisi kwa njia ya kidijitali, na pia kuna mikakati nyingine kama vile kupambana na ufisadi katika idara ya polisi, ikilinganishwa kwamba ufisadi ulitajwa ukiwa ni kitu kimoja ambacho kinachangia sana utovu wa usalama haswa kwa baada ya kikao na wale mabalozi haswa wa maeneo ya Ulaya, bara Ulaya, waliweza kusema kwamba ufisadi umechangia pakubwa sana, ikizingatiwa kwamba wanapojishirikisha katika ufisadi wale maafisa wa polisi basi wanakuwa ni wenye kuachilia mambo mengi yapite, na yatakapopita basi yanatishia usalama wa taifa hili, na vilevile kabisa kulinda vyuo vikuu ambavyo vimetajwa pakubwa kama maeneo ambayo wanamgambo haswa wa Al-Shabaab wanakuwa ni wenye kutafuta baadhi ya wale watu ambao watakuwa ni wenye kuwaleta na kuwafanyia kazi. Na sasa tuungane naye Collins Shitiabayi atuweze kutuchanganulia tu hali ya usalama ikoje katika eneo lake kabla ya kuja kwenye studio ambapo tutakuwa tunaungana naye Enoch Makanga ambaye tayari amefika katika studio zetu.
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tatizo ni sawia na kaunti ya Kisumu ambapo asilimia kubwa ya vijana hawana nafasi za kazi, hivyo basi wengi huenda wakajihusisha na masuala ya uvunjaji sheria. Lakini nimetunikiwa na nafasi ya kuzungumza naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang. Naingia katika afisi yake hii. Kamishna, habari ya leo. Tuko moja kwa moja kwa Citizen TV, tutazungumzia masuala ya usalama. Je, unaweza kutuambia mmeweka mikakati gani mpya ili kuhakikisha kwamba usalama uko katika kaunti ya Trans Nzoia? Tunaelezewa kwamba uhaba ama ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana labda ndio tatizo. Nyinyi mmeweka mikakati gani?
Asante sana Bwana Collins Shitiabayi. Kwa majina ni Sam Ojwang, County Commissioner wa Trans Nzoia, na mikakati ambao tumeweka kuhakikisha kwamba usalama iko sawa sawa katika kaunti ya Trans Nzoia, tulianzia mwezi wa 11 tukaweka mikakati sa kabambe, na ndiyo sababu hiyo msimu wa Krismasi mpaka sasa mwaka huu wakati huu tumefika, usalama iko sawa. Mikakati tuliyoweka ilikuwa inaanza mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili, kwa sababu tunawekanga mipangilio sawasawa ya askari, ya magari na ya kuhakikisha kwamba hizo areas ambazo zinakuwa na shida tunahakikisha kwamba tumechukua hatua ama tumeweka mikakati sawasawa. Na ndio hadi sasa katika kaunti ya Trans Nzoia tuko na tunajivunia amani ambayo iliyopo. Watu wamekula Krismasi sawasawa, na hadi sasa wakati wanarudisha watoto wao mashuleni mambo iko shwari, na hii inatokana na ushirikiano kati yetu kama vitengo vya usalama na wananchi wa Trans Nzoia pamoja na viongozi. Tuko na umoja wa kuhakikisha kwamba kuna usalama na amani katika kaunti ya Trans Nzoia.
Changamoto ni zipi katika masuala ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia?
Changamoto siwezi kusema tuko nazo katika kaunti ya Trans Nzoia, isipokuwa tu kwamba wale ambao wakati mwingine wanakosa kupeana ushahidi, hao ndio kidogo inakuwa shida kwetu, na tunataka kuhimiza watu wetu ya kwamba wakishuhudia uhalifu, wakiwa na habari ya kuhusu wahalifu, tunaomba kwa unyenyekevu zaidi wapeane habari hizo. Hiyo ndio changamoto mimi naweza kusema, kwa sababu pale awali shida ilikuwa ni mvua na ilikuwa inaleta changamoto za magari kupita, lakini tuliweza kufaulu. Wakati huu changamoto tu ni kwamba wale wenzi wetu, watu wetu ambao kidogo wanakosa kupeana habari na wanakosa kuwa tayari kupeana ushahidi, lakini tuko katika harakati za kuhamasisha wananchi wetu umuhimu ya hao kushirikiana nasi kwa kupeana ushahidi, ndio tuweze kupambana na hao wahalifu.
Hivyo unasema ushirikiano baina ya wananchi na polisi ama na vyombo vya madola katika kaunti ya Trans Nzoia haupo kikamilifu. Nyumba kumi haifanyi kazi.
No, tunasema kwamba ushirikiano ile tunayozungumzia ni kwamba hao wananchi wetu wengine unakuta kwa sababu ya kuwa na uoga fulani wanakosa kupeana habari, lakini tunawahakikishia wananchi wa Trans Nzoia ukipeana habari ni in confidence, na tutahakikisha kwamba tumechukua hatua inayotakikana. Jambo lingine ambalo tumefanya katika kaunti ya Trans Nzoia, kwa sababu jukumu letu kubwa kama Ofisi ya Rais tunapokuwa hapa National Government Administration, na kama vile hata pia mtukufu Rais amepeana amri kule Mombasa katika conference yetu ya maendeleo na usalama, ni kwamba kila mmoja wetu kuanzia assistant chief, chief, assistant county commissioner, deputy county commissioner na mimi pamoja na maofisa wa usalama tunawajibika binafsi na tunawajibika kwa pamoja. Kwa hivyo hakuna mahali tutaruhusu ulegevu wa aina yoyote kuhusu mambo ya usalama. Mtu akilegea upande wake, basi tutakuwa tunamchukulia hatua. Iwe ni uhalifu wa aina yoyote, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba usalama na amani inadumu katika kaunti ya Trans Nzoia.
Singependa kuchukua muda wako mingi, nimeona kuna wananchi pale wanangojea kuhudumiwa. Swali langu la mwisho, maeneo ambayo yanakabiliwa na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Trans Nzoia ni lipi ambalo limechangia?
Kwa wakati huu siwezi kusema kuna maeneo hasa zile zina changamoto ya kiusalama, isipokuwa tu wizi ya ng'ombe imekuwa hapa na pale. Sehemu za Trans Nzoia West, sehemu za Kiminini kidogo pia imetokea kwa upande wa kwanza. Lakini kutokana na ushirikiano kati ya wananchi pamoja na madeputy county commissioners na askari wetu wa usalama wa polisi, kuna wale ambao baadhi yao wale wanaohusika wameshikwa. Wakati huu tunafuatilia tuone kwamba wale wahusika wakuu wa wizi wa ng'ombe ambao wanauiba, wanauza nyama ambazo zimetokana na ng'ombe zimeibiwa, hao ndio sasa tunafuatilia. Na tunataka kutoa onyo kali kwa wenye mabuchari. Ule ambaye atapatikana ya kwamba anahusika katika buchari kuuza ng'ombe nyama ya wizi, tutachukulia hatua ya kisheria. Na tumesema ya kwamba kati yetu sisi hatutaruhusu mambo haya yaweze kuendelea katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba wachache kati yetu wale wanahusika kwa biashara haramu ya kuiba ng'ombe tuwatoe katikati yetu, waende kutafuta biashara nyingine ya kufanya, lakini biashara ya kuiba ng'ombe na kuuza nyama ya wizi, hiyo bahati mbaya haitawezekana katika kaunti ya Trans Nzoia. Asante.
Hassan, kama ulivyosikia ni kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anasema kwamba changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika kaunti ya Trans Nzoia ni baadhi ya wananchi kutoripoti visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hili, ndiposa maafisa wa usalama waweze kuchukua hatua madhubuti ama hatua hitajika ili kuzuia ukosefu wa usalama katika eneo hili. Na pia changamoto ya wizi wa mifugo katika eneo hili, wale ambao wanaiba mifugo hao wanaenda kuuza katika maduka ya kuuza nyama. Pia kamishna ametaka wananchi kushirikiana na maafisa ama vyombo vya madola katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba tatizo la ukosefu wa usalama halitokei hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwa ofisi ya kamishna wa kaunti, namuona yuko na mdogo wake hapa Khalif. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan Mugambi studioni.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai, lakini kabla nikuachilie nitakuuliza tu swali la swala zima la kuwashawishi vijana kujiunga na ugaidi haswa katika maeneo hayo, manake kuna wakati mwingine tunapopata taarifa za wale watu ambao wameshambulia maeneo fulani huwa wametoka maeneo mbalimbali ya taifa hili. Amejipanga vipi kuhakikisha kwamba vijana hawashawishiki wakajiunga na makundi ya kigaidi katika eneo hilo?
Bila shaka kamishna ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Kamishna, kuna swali moja ambayo mwenzangu ameniuliza pale. Kuna vijana ambao wanashawishiwa kujiunga na makundi ya kigaidi. Nyinyi kama vyombo vya madola katika eneo hili utapata kwamba vijana wanatoka mbali ili kuweza kuenda kujiunga na makundi ya kigaidi. Umefanyaje ili kuhakikisha kwamba vijana hawashawishiwi kujiunga na makundi hayo?
Katika kaunti hii ya Trans Nzoia, mpango ambao tuko nayo ni kwamba katika kaunti mzima tuko na ile ambao tunaita County Engagement Forum Against Terrorism and Radicalization. Kupitia hiyo komiti tunashirikiana na viongozi pamoja na mashule zetu kupitia walimu wakuu, principals and head teachers katika mashule yetu, na pia tunashirikiana na viongozi ambao wanasimamia associations za wazazi na pamoja na viongozi wa makanisa, wawe ni maimam na wawe ni pastors. Kwa hivyo ushirikiano ambao tumeweka katika kaunti hii Ndiye imetusaidia tuweze kuona kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wasihusike. Of course, jambo lingine pia ambalo tunaofanya katika kaunti hii, katika hiyo komiti ambayo inaitwa County Engagement Forum Against itikadi kali na ugaidi, kuna uwakilishi wa vijana na tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi pamoja na vijana wetu, tukiwaeleza ya kwamba serikali iko na mpango ya kuwasaidia kupitia Uwezo Fund na kupitia kusupport sports, tukishirikiana na county government pamoja na viongozi wetu. Na himizo letu tunaambia vijana ya kwamba njia ya ugaidi na itikadi kali hiyo si barabara. Barabara ni kwamba waweze kushirikiana nasi kama serikali, wale wanaosoma wasome. Njia hiyo ni njia si sawa. Kwa hivyo hiyo ndio jambo moja ambalo tumesaidia ushirikiano na viongozi wa kisiasa, viongozi wa makanisa na msikiti, na wale ambao wanasimamia mashule yetu katika kaunti hii, pamoja hata na wafanyabiashara. Yes.
Na kuna wale wazazi ambao hawajaripoti watoto wao kupotea ama wameondoka katika hali isiyoeleweka, na tunakuta watoto pia wanajiunga na makundi ya kigaidi. Kuna sheria zozote ambazo zinachukuliwa dhidi ya wazazi hao?
Ile tumesema na tunazidi kutangazia wale wazazi ambao kwa njia moja ama nyingine watoto wao wametoweka. Ile tumesema tu ni kwamba wapeane ripoti kwa polisi. Ule ambaye hatapeana ripoti kwa polisi ya kwamba kijana yake amepotea, ili kama serikali tuweze kufuatilia, tunatoa onyo tukisema ya kwamba tunaweza kumchukulia hatua. Ule anapeana ripoti, sisi kama serikali tuko na njia ya kuweza kufuatilia watoto hao. Kwa hivyo ile onyo tumetoa tu ni kwamba mzazi usiposema ya kwamba mtoto wako ametoroka, basi hapo tutakuchukulia hatua. Akisema, sisi tunasema tu ya kwamba tunataka tushirikiane na wazazi ili tusaidie watoto wetu, na Mungu atuongoze hata zaidi.
Hassan Mugambi, sijui kama kamishna amejibu swali lako, lakini kwangu hapa sina la ziada. Kwako Hassan.
Naam, shukran sana, amejibu kwa njia iliyo fasaha sana, na tutakuwa tunachanganua majibu yake hapa na mwenzangu Enoch Makanga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama aliyeko nasi katika studio hapa. Shukran sana Collins Shitiabayi kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo ndicho kilikuwa kitovu cha mikakati ya usalama iliyowekwa na Wizara ya Usalama wa Ndani humu nchini, ikatoa mikakati 10 haswa ya kuhakikisha kwamba taifa hili linasalia salama mwaka huu wa 2020 na vilevile kabisa 2021. Na sasa tunajumuika naye Francis Mtalaki. Mtalaki, hali ya usalama ikoje? Imeratibiwa vipi katika kaunti hiyo ya Mombasa na eneo zima la Pwani?
Naam, Hassan, kuanzia mwaka uanze na hususan mwaka huu wa 2020 katika kaunti hii ya Mombasa hakuja kuwa na matatizo yote ya kuhusiana na kiusalama ukiweza kulinganisha na ya baadhi ya matukio ambayo yaliweza kugonga vichwa vya habari mwaka jana. Lakini ukiweza kupanua mabawa na kuelekea katika pwani nzima ni kwamba katika kaunti sita, kaunti ya Lamu ndio inaonekana kuwa na matatizo au changamoto ya kiusalama, hususan vita dhidi ya ugaidi. Maanake kumekuwa na baadhi ya matukio ambayo yakiweza kuripotiwa hususan katika eneo la Pandanguo pamoja na maeneo ambayo yako karibu na msitu wa Boni. Hapo ndio kuna changamoto kubwa, lakini katika kaunti hii ya Mombasa na eneo hili ndipo ambapo nimeweza kuzuru maskani kama vile wenyeji wanavyosema katika eneo hili la Mlaleo, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Nipo na baadhi ya wakazi hapa. Nianze na bwana mmoja hapa, tueleze labda changamoto ni zipi za usalama ambazo mnakumbana nazo, lakini wanafu pia wanakuita nani?
Asante sana kwa majina, naitwa Juma Mwalimu, mimi ni mkazi wa Mombasa Mlaleo. Changamoto tunazozipata kulingana na security, tuseme sisi ni makondakta. Makondakta tuko maskani hapa, tumekuja kujitafutia riski. Tukikaa kama hivi, pengine unaweza pata uhalifu umefanyika sehemu za Bombolulu, Bamburi huko ama tauni. Cruiser zitapita hapa. Sisi makondakta wenye ambao tumekaa tunajitafutia riski kwa siku, eh? Cruiser zinakuja zinatubeba, tuchapwe. Ikiwezekana hata tupakiwe ndani ya cruiser tupelekwe police station huko. Tukifika police station tuweza itishwa hata utoe 2000, 5,000. Kwa mimi mwenye ambaye sina kazi, ndio nimekuja kutafuta riziki yangu barabarani. Inakuwaje naitishwa shilingi 5,000 Ambao kwamba hata kwa siku siwezi nikafikisha hicho kiwango cha pesa. Sasa hiyo ni security na nilinda mimi ama inanikomoa?
Na hili swala labda limekuwepo na unataka lishughulikiwe kivipi?
Kwa hili swala mimi ningependa security Bwana Matiang'i atuangalie kwa sababu yeye ndio mkuu wa security. Kwa mfano kama sisi ni wafanyikazi na tumetakana kuwa na vibali kama makondakta na madereva, vibali tuko navyo. Na tukikaa hatuna sehemu ya kukaa kwa sababu sehemu ya kukaa ni barabarani kama hivi maskani, gari ipite. Kama muda wako wa kuingia kazi umefikia, uingie kazini. Sasa ikiwa kama nitakaa mahali kama hapa na sitakiwi kukaa, watu waandalie sehemu maalumu zenye ambazo tuweza kukaa tukasubiri magari tuweze kuingia kazini. Kwa sababu hatuna sehemu tulizotengewa za kukaa isipokuwa sisi wenyewe tujizumbulie maskani, tukae maskani, gari ikija tuingie kazini.
Lakini haya maskani ndio wakati mwingine unapata pia zimegeuka na zinakuwa chafu, jinsi wakazi wengi wanazitambua hapa. Hata maafisa wa polisi wanasema, bwana umekaa katika sehemu hii lakini sehemu hii ni chafu.
Kwa kawaida sisi tunavyojua hizo maskani ni kweli, ila maskani hazipatikani barabarani. Maskani ukipata maskani ni barabarani, basi hiyo si maskani ya wahalifu.
Alafu unapotembea unahisi wewe mwenyewe kwamba usalama wako umeweza kuhakikishwa na ama umeweza unajisikia kwamba wewe usalama wako uko bora zaidi.
Kwa usalama wangu kwa bora zaidi hilo si hakiki, kwa sababu unaweza tembea tu polisi akakutunuku anytime, watembea barabarani, pengine yeye anavaa raia kama sisi, akakushika akakutia kwenye cruiser tayari na ndio umebebwa namna hiyo. Hujajijua unakosa gani, huwezi jieleza. Wakati yani huwezi hata ukazungumza naye kwa sababu anakupiga. Unapata vipi wasawa kumueleza kwamba mimi si mhalifu ama mimi niko vipi, eh? Ile hali wewe umetoka nyumbani ni mtu na familia yako. Kijana kama mimi nimeamua nimevaa uniform hii natafuta riski. Ukinishika ukinipeleka ndani, nimekaa ndani familia yangu yataka kula. Kesho umenitoa, pengine labda gari niliyokuweko ashaingia mwenzangu yuwafanya kazi. Watarajia mimi ile familia yangu watakula vipi? Si ndio mimi ndo naiba tayari hapo, kwa sababu itabidi niende nikaibe kwa sababu kwa ushaniweka ndani, nimetoka sijui pa kuanzia. Inabidi sasa mimi ndo niende nikaibe ili familia yangu ipate kula.
Alafu ushirikiano wa kazi na polisi uko vipi?
Ushirikiano wa kazi na polisi hakuna, kwa sababu kwanza hawa polisi ndo wanaotutumia kama shibe yao, kwa sababu ukishashikwa kama vile hakufuatilia akakudadisa akakujua kama kweli huyu ni mhalifu ama si mhalifu. Hata kama akijua kama wewe si mhalifu, basi huwezi toka ndani bure.
Na kutoa habari mnatoa?
Habari twatoa sana. Kwa kutoa habari twatoa kwa ma MCA wetu, wabunge wetu, hizo habari wanazijua, si wageni nazo.
Sawa sana. Acha tusonge upande huu wa pili. Labda wewe umeweza kumsikia kijana alivyosema, labda yako ni yapi kuhusiana na usalama?
Mimi ni Swale Masud, mkazi wa Kisauni. Kusema kweli hali ya usalama Kisauni ni kufikia kiwango cha sasa angalau kidogo tunashukuru. Na si tu huu usalama unachangiwa na mambo mengi. Haswa haswa labda serikali italaumu sana vijana kwamba hawako katika utaratibu wa kiusalama. Lakini yote haya ni kutokana na kwamba vijana wengi hawako informed. Hawajui ikiwa wao wanaenda shule, hawajui baada ya hapo ni nini kitaendelea mbele yao. Hii nikimaanisha kwamba vijana ni wengi zaidi ya watu wengine wowote, aidha wazee, kina mama na nani, lakini vijana ndio ni wengi. Na hawa vijana wakati watakapokuwa wamemaliza masomo yao kwa kile kiwango mtu ambaye angeweza kufikia, hana namna ya kusonga mbele, aidha kupewa mawaidha ama mbinu za kuweza kujikimu kimaisha. Sasa kila mtu huwa anajichagulia kulingana na uwezo wake, na kijana mara nyingi huwa ana uwezo mingi ama ana fikra nyingi za kuweza kujitafutia yeye mwenyewe binafsi.
Alafu wanasema kwamba usalama unaanza na wewe mwenyewe. Alafu ukiweza kuangalia watu wengi wanasema kwamba hapa mitaani wahalifu wanajulikana, lakini kusemwa hawasemwi.
Hilo sina hakika nalo kwamba wahalifu wanajulikana na kusema hawasemi. Na ikiwa ni hivyo basi, labda kama vile wewe umejaribu kusikia hiyo habari, ni kutokana na kwamba ni nani atakayesema kwamba huyu ni mhalifu ama huyu ni mhalifu. Kwa sababu wewe askari kama ungekuwa uko tayari kuambiwa kwamba huyu ni mhalifu na ukajua utamtumia njia gani ya kumpata yule mhalifu, wewe askari ndio utakwenda utasema mimi nimeambiwa na fulani kwamba wewe ni mhalifu, ambayo hiyo haijatoa ushahidi, ni kujenga chuki na hakuna atakayekubali. Kwa hivyo ni askari pia wao wajue watafanya mbinu gani ya kushirikiana na vijana, kushirikiana na jamii ili wapate habari kiukamilifu.
Asante sana kwa muda wako. Na Hassan Mugambi, umeweza kusikia kutoka kwa wenyeji wa eneo hili la Mlaleo katika eneo bunge la Kisauni wakizungumza mengi kuhusiana na swala hili la usalama. Ushirikiano ndio wanaohitaji sana kati ya maafisa wa polisi wanaoshika doria na wanaokuja kuchukua habari. Je, ni nani ambaye labda atakuwa anajaribu kuleta bugdha ndio waweze kutoa habari? Maanake panapokuwa na ushirikiano mzuri, basi matukio kama ya mwaka jana kutoka maeneo ya Bamburi na maeneo mengine yataweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Alafu pia ukiweza kuangazia kile ambacho kiliweza kufanyika wiki jana kutokana na hotuba ya Waziri Fred Matiang'i pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, vita dhidi ya ugaidi, ni kwamba Pwani pia imeweza kuainishwa kama eneo ambalo linaweza kuhusika sana kama masuala ya ugaidi. Je, ni yapi ambayo labda yataweza kufanywa kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ugaidi pia vimeweza kupigwa vita kikamilifu? Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Mombasa. Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, lakini ikirudi Hassan Mugambi atakuwa anaendelea na gumzo letu la leo.